Msikilizaji wangu mahali popote unaponitazama, Mungu wa mbinguni anakupenda sana. Mahali popote ulipo unanitazama, na kuletea neno la Mungu. Kichwa cha habari kinasema usiutupe ujasiri wako. Tunaenda kuona neno la Mungu katika kitabu cha Joshua mlango ule wa kwanza mstari wa 7. Neno la Bwana linasema uwe na moyo mkuu tu na ujasiri mwingi. Joshua ni mfano mzuri wa watu ambao waliweza kuutunza ujasiri wao na ukawa na mafanikio makubwa. Leo Mungu anakutazama wewe kama tunavyomtazama Joshua. Mungu wa mbinguni amekuweka wewe uweze kuwavusha watu wengine kwa ujasiri aliouweka ndani yako mwingi, na usipoweza kuutumia huo ujasiri wako, basi Mungu hafurahiwi na wewe kwa sababu umeutupa ujasiri wako. Neno la Bwana linasema na wewe asubuhi ya leo kwamba usiutupe ujasiri wako. Ujasiri ni silaha inayoweza kukuvusha mahali popote, inayoweza kuwaleta na watu wengine kwa Mungu. Imani yako ni kwa ajili ya kukuvusha wewe na wengine walioko nyuma yako, ili waweze kuvuka, waweze kuwa na imani ya inayompendeza Mungu, waweze kuwa na tumaini katika Kristo, waweze kuvuka katika mahali pagumu ambapo wanatakiwa wavuke. Unaweza ukahubiri Injili ya Kristo kwa kutana na upinzani mkubwa. Neno la Bwana linasema na wewe asubuhi ya leo na Jumapili ya leo kwamba uwe na moyo mkuu tu na ujasiri mwingi. Hiyo ndi silaha kubwa. Uwe na moyo mkuu tu na ujasiri mwingi kama aliyokuwa nao Joshua. Ukiutupa ujasiri wako, umemtupa Mungu na nguvu zake. Ukiuvaa ujasiri wako, umemvaa Mungu na nguvu zake. Mungu wa mbinguni anawapenda watu walio majasiri kwa sababu ndio walio bora. Hakuna mfalme aliyeutupa ujasiri wake akawa mshindi. Mungu anakutegemea wewe uvae ujasiri wako ili uweze kumletea ushindi. Mungu anafurahiwa na watu ambao wana moyo wa ujasiri. Mungu anafurahiwa na mashujaa wake, ndio anaosema ndio watakatifu wake walioko bora duniani. Mungu wa mbinguni anakutazama wewe.